Mchezo ambao ulichezwa katika dimba la KMC Complex ukiwakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prison kutokea pale jijini Mbeya. Mpaka dakika 90 mnyama anaibuka kwa ushindi wa bao 3-0.
Shomari Kapombe ambaye alitengeneza mabao mawili, ambao moja lilifungwa na Jean Charles Ahoua kama sikosei, na moja lilifungwa na Ladack Chasambi. Kwa hiyo ni miongoni mwa walinzi ambao wanazidi umri unavyoenda ndo wanazidi kuwa wazuri zaidi.
Kuwa wazuri zaidi
Of course ni kama kisu cha bucha hivi kinazeeka na makali yake.
na makali yake. Naweza kudiriki kusema kwamba Offen Chikola msingi imara ambao kaupata kupitia Fountain Gate Academy ndo matunda ya hichi ambacho anakivuna kwa sasa hivi.
Offen Chikola ambaye ameweza kupata namba hizo kwenye timu yake mbele ya wachezaji wenye experience kama Yacouba Songne na Heritier Makambo, lakini yeye ameweza kutengeneza hizo namba. Cha kwanza inabidi umpe hongera sana. Yes.
Sijawabeza Tabora, naheshimu kazi kubwa na ubora ambao wako nao. Nadhani ni mapema sana kuwapa hichi ambacho tunawapa kwa sababu unajua mara nyingi kukaa juu pale inakuwaga ndo shughuli, ila yani kukaa juu inaweza ikawa sio swala sana, ila kumaintain ile consistency.
Lakini baada ya kubadilisha mwalimu na kocha Anset kuja, michezo sita ya kwanza aliongoza Tabora, alishinda michezo mitano akipata sare katika mchezo mmoja. Na hiyo michezo mitano ni miongoni mwa michezo ambao Young Africans pia walikufa na Azam pia walikufa.
Manchester City wakiwakaribisha Real Madrid na mpaka dakika 90 Real Madrid anapata ushindi wa bao 3-2 ugenini.
Sikitisha ni kwa Pep Guardiola ambaye ana mechi moja ya away kwa maana pale Santiago Bernabeu dhidi ya Real Madrid.
Real Madrid.
Kwa unajiuliza atachomoka.
Kati ya Juventus dhidi ya PSG.
Unajua ukienda kwenye michezo ya UEFA Champions League kuna timu zingine ukienda kucheza nao unaweza kuhisi kama mchezo utakuwa rahisi sana, lakini huwa zinakusurprise.
Na ni siku nyingine tulivu kabisa popote ulipo mtazamaji wa FGA TV, karibu sana katika Sports Recap, tuzungumze lugha moja ya kimichezo, kujadili yote ya kimichezo ambayo yamejiri kutokea hapa nyumbani na nje ya mipaka Tanzania. Kama ilivyo ada, basi tunakutana kila siku kupeana taarifa zote za kimichezo ambazo ni za moto kwelikweli, na kama ilivyo ada, basi leo hapa nyumbani tutajikita kuangazia michezo ya NBC Premier League ambayo imechezwa. Kubwa zaidi ni mchezo kati ya Simba ambao walikuwa nyumbani katika dimba la KMC Complex kuwakaribisha Tanzania Prison kutokea kule jijini Mbeya, lakini kule pia katika uwanja wa Lake Tanganyika Mashujaa United walikuwa wenyeji dhidi ya Coastal Union kutokea mkoani Tanga. Tutagusia pia michezo mingine ambao ulichezwa kati ya Kagera Sugar dhidi ya Tabora United, matokeo yako vipi? Tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupa yote, lakini huko barani Ulaya tutagusia michezo ya UEFA Champions League na matukio makubwa ambayo yamejiri usiku wa UEFA Champions League. Karibu, mimi ni Victor Lusega, nipo na Kiepo Benedict ambaye yeye atahakikisha nakupa uchambuzi wa yote ya kimichezo ambayo tutajadili kwa siku ya hii leo. Sasa tuanze uchambuzi rasmi wa taarifa zetu za kimichezo kutokea hapa nyumbani, tukianza na mchezo ambao ulichezwa katika dimba la KMC Complex ukiwakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prison kutokea pale jijini Mbeya. Mpaka dakika 90 mnyama anaibuka kwa ushindi wa bao 3-0. Tuangazie matukio makubwa ambayo yalijiri. Kubwa zaidi ni goli la Chasambi, lakini pia Elie Mpanzu goli la kwanza katika NBC Premier League. Lakini pia matukio mengine ambayo yalikuwa ni makubwa sana tuyagusia yake.
Of course ulikuwa ni mchezo mzuri, mchezo ambao Tanzania Prisons walikuwa wamekwenda katika mchezo ambao Simba walikuwa wanahitaji matokeo kwa hali na mali ili angalau warejee katika ile uongozi wa ligi kuu NBC Tanzania bara mara baada ya washindani wao wa karibu kwa maana ya Young Africans kupata sare kwenye mchezo uliopita. Ukiangalia licha ya kwamba Simba walipata matokeo ya magoli 3-0, lakini unapenda ile build up ya Simba kutokea eneo la katikati, hasa hasa anapokwenda kwenye eneo la mwisho la mpinzani. Ukiangalia nature ya magoli yote ambayo wamefungwa jana Tanzania Prisons, angalia namna ambavyo zile Kapumba alikuwa anakimbia nyuma ya walinzi, hasa hasa mlinzi anakuja anashtuka tayari mpira umeshapita, Shomari ameshapita tayari, anapiga cross ndani, watu wanafunga. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo Simba wanakuwa wakitokea eneo la katikati kwenda kwenye kushambulia, huwa wanakuwa na kasi sana. Ile mabeki kupishana na mipira sio kwamba huwa wanapenda, mara nyingi huwa ni ile ni kasi.
Ni namna.
Mtu anapokuja kwa kasi ni rahisi hata wewe pia kukuchanganya. Kwa actually mimi ninapenda namna ambavyo Simba wanakwenda kuattack. Lakini ukiondoa haya matukio ambayo baadhi umeyataja, ya ulikuwa mchezo mzuri sana kwa Shomari Kapombe ambaye alitengeneza mabao mawili, ambayo moja lilifungwa na Jean Charles Ahoua kama sikosei, na moja lilifungwa na Ladack Chasambi. Kwa hiyo ni miongoni mwa walinzi ambao Wanazidi umri unavyoenda ndo wanazidi kuwa wazuri zaidi.
Kuwa wazuri zaidi
Yeah, of course ni kama kisu cha bucha hivi kinazeeka na makali yake.
na makali yake.
Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni mchezo ambao ulikuwa na kila sababu kwa Simba kuweza kushinda, kwa sababu Prison waliacha Simba afanye karibia kila matukio muhimu kwenye mchezo. Again, nimependa ukomavu ambao mwalimu anautengeneza kwenye kikosi cha Simba, hasa hasa Fadlu Davids alivyomtengenezea ukomavu Ladack Chasambi. Nina uhakika alitumia muda mwingi sana kuzungumza naye baada ya tukio la kujifunga kwenye mchezo uliopita pale Tanzanite kwa Raha. Bila shaka alichukua muda mwingi sana kwenye kuzungumza naye. Nimependa namna ambavyo wachezaji, benchi la ufundi wamempa full support kutokea siku zile mpaka kwenye mechi. Kwa kufunga goli katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons inakuwa faida kwake kwa sababu itamrejeshea hali ya kujiamini, pengine aweze kujipanga vizuri zaidi katika michezo ambayo inakuja.
Lakini hapo pia kizuri ambacho nilikipenda namna ambavyo wachezaji wengine walikuwa wanamsupport mara baada ya kufunga lile bao.
Yes, of course, kwa namna ambavyo walireact ni kama ni kitu ambacho walikisubiri muda mrefu kwamba Chasambi afanye hivi ili tuende tukafanyeje, tukaungane naye ili kuonyesha mashabiki kwamba hii ni sehemu ya mpira wa miguu.
Tuko pamoja.
Elie Mpanzu mechi 8 za Simba, toka amejiunga na Simba katika mechi 8 ameweza kufunga goli jana na ameassist magoli mawili. Of course kwa namna ambavyo Mpanzu anacheza, kufunga ilikuwa ni swala la muda, lakini issue ya kuassist pia ilikuwa ni kitu ambacho kipo kwenye progress. Watu wengi wanashangaa namna ambavyo Mpanzu anacheza. Wengi wao wanamhukumu kwenye namba kwa maana ya magoli na assist.
Na assist. Anacheza vizuri lakini hizo bado zinamhukumu.
Pengine watu wangemwangalia Mpanzu. Mpanzu ndiye ambaye anarahisisha mikimbio eneo la katikati, kutokea eneo la katikati kwenda kwenye eneo la mpinzani. Sasa unajua mtu ukimwambia mikimbio, mtu anaanza kukwambia, kwa hiyo mchezaji anasifiwa mikimbio. Kwa hiyo hiyo wachezaji wapo kwenye dunia, wachezaji kama hao wapo pia kwenye football. Kazi yake kubwa sio kwenda kuscore, ni ku unlock ile defense line ya mpinzani ili kuwapa nafasi watu wengine kukaa kwenye maeneo sahihi. Ndicho Mpanzu ambacho anakifanya. Atafanya dribbling katika eneo ambalo ipo locked, wachezaji wa timu pinzani watatoka katika line yao ya kudefense. Ndicho ambacho kinapatikana, mwanya unapatikana, then timu inaweza kupata matokeo. Kwa kwangu mimi ulikuwa ni mchezo mzuri sana ambao Simba waliweza kutumia nafasi hiyo ya jana kuweza kurejea kwenye kilele cha msimamo.
Sawa. Taarifa nyingine pia kule katika dimba la Kaitaba Stadium katika mkoa wa Kagera ulichezwa mchezo mwingine ambao uliwakutanisha Kagera Sugar dhidi ya Tabora United kutokea pale mkoani Tabora, na mpaka dakika 90 Tabora United wanafanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Kubwa zaidi tugusie performance ya Offen Chikola. Tumeona jana amekuwa man of the match, ni man of the match ya 4 almost. Lakini pia tuliona mwaka jana mwezi Novemba alikuwa mchezaji bora wa mwezi. Naweza kudiriki kusema kwamba Offen Chikola msingi imara ambao kaupata kupitia Fountain Gate Academy ndo matunda ya hichi ambacho anakivuna kwa sasa hivi.
Unamzungumza Offen Chikola ambaye amecheza michezo takriban 18 ya ligi kuu NBC Tanzania Bara akiwa na Tabora, akiweza kufunga magoli 6 na kuassist na magoli 2. Namba sio mbaya kwa sababu unaona namba zake ana compete na baadhi ya watu ma giants pia. Hizo namba kuna watu hawana wapo kwenye timu ambazo wangepaswa kuwa na hizo namba lakini hawana, yeye ameweza kufanya hivyo.
Ambao wako juu. Sahihi.
Lakini Offen Chikola ambaye ameweza kupata namba hizo kwenye timu yake mbele ya wachezaji wenye experience kama Yacouba Songne na Heritier Makambo, lakini yeye ameweza kutengeneza hizo namba. Cha kwanza inabidi umpe hongera sana. Unajua mwanzoni mtu aliposema, ukisikia Offen Chikola unaweza kuhisi kwamba ni mchezaji fulani hivi labda wa mbali huko, lakini kumbe ni Mtanzania.
Wa mbele.
Kwa hili linanipa chachu kuona kwamba oh, kumbe kuna nafasi ambayo baadhi ya wachezaji wazao wanaweza kufanya bora zaidi. Offen Chikola kwangu mimi ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kila sababu ambao kama watakuwa na mwendelezo huu bora, basi tutashuhudia wakiwa na nafasi nyingine ambayo iko bora katika siku za usoni. Tabora United, jana nilikuwa tulikuwa tunazungumza hapa kwenye kipindi tukasema kwamba Singida Black Stars na Azam tunaweza kuwatoa kwenye mbio za ubingwa, ila tukaweka hapa kwenye kushindania kwenye nafasi ya tatu na ya nne.
Na
Lakini hawa wasipojiangalia vizuri, kuna huyu mtu anakuja ambaye ni Tabora United, anaweza kumshusha mmojawapo pale kati yao akakaa kwenye nafasi ya nne au hata ya tatu.
Akakaa ile nafasi.
Kwa sababu Tabora amekuwa na tabia za kutamani kufanya hivyo. Maeneo ambayo Singida Black Stars na Azam walienda wakashindwa, yeye ameweza kufanya. Tunakumbuka mchezo kabla mchezo na KMC, Singida Black Stars walikuwa pale Kaitaba wakaondoka na sare ya bao 2-2. Katika mchezo ambao ulitamani Singida Black Stars kwa kikosi chao na namna ubora wa timu yao wapate matokeo.
Wangepata matokeo.
Tabora yeye kocha Anset ameenda na Tabora amekwenda kupata matokeo pale Kaitaba 2-1. Huyu maana yake ni nini? Hata Singida Black Stars yeye mwenyewe anafahamu kwamba siku hata nikikutana na Tabora kuna mziki mkubwa ambao nitaupata.
Naenda kuupata.
Kwa napenda namna ambavyo imekuwa ni timu yenye ushindani, wamekutengeneza timu ambayo ina rhythm ile ile toka mzunguko wa kwanza uliopita mpaka mzunguko huu. Ni nadra sana, narudia hili, ni nadra sana kuona timu zikidumu katika consistency nzuri kwa muda fulani. Hiyo ni ngumu sana, lakini Tabora wamefanikiwa kufanya hivyo. Kwangu mimi najaribu kuwaona yani wako katika eneo ambalo yes.
Lakini ni msimu wa kwanza, tusiwape maua sana.
So msimu wa kwanza Tabora United. Msimu jana alicheza hapa Tabora ambaye chup chup ashuke daraja, alicheza playoff akasalia. Sasa ngoja nikuambie, ukienda kwenye ligi kuu ya EPL kuna klabu inaitwa Fulham. Fulham wana mwalimu anaitwa Marco Silva. Marco Silva amewahi kuwa miongoni mwa makocha ambaye amehudumu baadhi ya timu pale Almajani top 4. Fulham toka amepanda ligi kuu ya England, msimu wa kwanza alimaliza katika nafasi ya 13. Msimu uliofuata wakamaliza nafasi ya 11. Msimu huu wako katika nafasi ya 9. Wao wanasema kwamba kuna phase ya maendeleo ya Fulham toka wamepanda daraja.
Daraja.
Maana yake nini? Wanaitazamia Fulham kwenye misimu miwili mitatu mbele wanaweza kucompete kwenye top 6.
Kufanya makubwa.
Sijui umenielewa? Hiyo ndio phase ya development ya timu pale ambapo inapanda. Tabora wao walipopanda msimu wa kwanza walinusurika kushuka daraja, ndio wakacheza kwenye playoff wakasalia kwenye ligi.
Daraja.
Leo hii Tabora kutoka kuponea kushuka daraja msimu uliopita, leo tunawapigia hesabu pengine za kuingia kwenye top 4. Haya ni maendeleo makubwa ambayo actually huwezi kuyabeza.
Mimi nadhani sasa sijawabeza Tabora, naheshimu kazi kubwa na ubora ambao wako nao.
Yes.
Nadhani ni mapema sana kuwapa hichi ambacho tunawapa, kwa sababu unajua mara nyingi kukaa juu pale inakuwaga ndo shughuli, ila yani kukaa juu inaweza ikawa sio swala sana, ila ku maintain ile consistency ndio
Tabora, unajua kwa nini watu tunawazungumza hivi? Hatuwazungumzi Tabora hivi kwa bahati mbaya. Kwa sababu Tabora walianza ligi vibaya. Yaani ukitaja timu ambazo zilianza ligi vibaya, Tabora ni mojawapo. Baada ya michezo mitano ya kwanza, watu walisema ili Tabora ya msimu jana ndo hii. Lakini baada ya kubadilisha mwalimu na kocha Anset kuja, michezo 6 ya kwanza aliongoza Tabora, alishinda michezo mitano akipata sare katika mchezo mmoja. Na hiyo michezo mitano ni miongoni mwa michezo ambayo Young Africans pia walikufa na Azam pia walikufa katika hiyo michezo mitano.
Mitano.
Sijui umenielewa eh? Sasa kile ambacho wamekifanya mzunguko uliopita wamekuja kuanza nacho. Licha ya kupoteza mchezo wao na Simba pale Ali Hassan Mwinyi, lakini umeona namna ambavyo wamerejea kwenda Kaitaba kupata matokeo, sehemu ambayo pia watu huwa wanateseka kupata matokeo, sio kitu ambacho cha kukibeza.
Ni pagumu.
Kwa kwangu mimi naitizama Tabora ambayo inaweza kutoa challenge msimu huu.
Sawa, lakini pia mchezo wa tatu ambao ulichezwa kwa siku ya jana ulichezwa pale mkoani Kigoma ambao uliwakutanisha Mashujaa dhidi ya Coastal Union kutokea kule mkoani Tanga, na mpaka dakika 90 sare ya 0-0. Hii ina maana gani kwa Mashujaa, lakini pia ina maana gani kwa Coastal Union?
Of course zilikutana na timu ambazo zenye mzani sawa.
Leo.
Of course ukikutana na timu ambazo zina mzani sawa, mara nyingi huwa inakuwa ni rahisi, unaweza ukasema hivyo, na mara kadhaa wanaweza wakacheza katika ubora ambao unafanana. Tabora na kwa maana ya Coastal Union wamekuwa ni timu ambayo pia imesalia kwenye ubora wake licha kwamba msimu huu hawana matokeo mazuri, lakini tunafahamu Mashujaa ambao ukienda pale Lake Tanganyika ukaondoka na alama angalau moja, basi wewe umepambana sana.
Sio kitu rahisi.
Lakini tunafahamu ya kwamba hizi timu zote hizi zimefanya maboresho ya vikosi vyao hasa hasa kwenye dirisha dogo hili la usajili. Kwa wote wanapambana kuhakikisha kwamba wanasalia katika ligi, yani ndicho ambacho kipo kwa sasa. Kila mtu anapambana akae katika eneo nzuri ili asalie katika ligi.
Ili kusalia kwenye ligi.
Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo mwingine mzuri kutoka kwenye timu ambazo zimetoka kwenye madaraja ambayo yanafanana.
Sawa, basi na kwa taarifa hiyo tuhamie katika uga wa kimataifa kuangazia taarifa nyingine za kimichezo ambazo zimejiri usiku wa leo. Kubwa zaidi ni UEFA Champions League ambapo michezo mingi kwelikweli imechezwa, lakini ni ya kibabe. Mchezo wa kwanza uliokutanisha Manchester City wakiwakaribisha Real Madrid, na mpaka dakika 90 Real Madrid inapata ushindi wa bao 3-2 ugenini.
Yeah.
Hii imekaaje?
Mechi bora sana kuwahi kuishuhudia. Hakuna mechi nyepesi Real Madrid wanapocheza na Manchester City. Unakuwa ni mechi moja ya kibabe sana. Yeah. Lakini kitu ambacho kinasikitisha ni kwa Pep Guardiola ambaye ana mechi moja ya away, kwa maana pale Santiago Bernabeu dhidi ya Real Madrid.
Real Madrid.
Kwa unajiuliza atachomoka, ndio maswali ambayo unaweza kuyapata. Lakini yote kwa yote, Real Madrid walionyesha ile ukubwa wao hasa hasa kwenye michezo. Msimu kama Real Madrid unawafuatilia wanaruhusu sana magoli, lakini ni watu ambao wanafunga.
Wanapata matokeo.
Ehe, unaona kabisa namna ambavyo bwana mdogo Brahim Diaz ambaye baada ya kufunga aliwaomba msamaha kwa sababu unajua amewahi kupita Manchester City mwaka 2015, alipita pale Manchester City then akaenda AC Milan, baadaye akaenda Real Madrid.
Kwamba ni timu waliotokea.
Kwa alipofunga akaomba msamaha. Kitu cha kufurahisha zaidi kulikuwa na ile bango kubwa ambalo lilikuwa limemdhihaki Vini baada ya kukosa Ballon d'Or. Kwa hiyo mashabiki wa Manchester City walienda kumboo Vini, lakini alitumia nafasi ile kama motivation ya akiassist magoli mawili akiondoka na tuzo ya player of the match. Of course ni kwangu mimi ni mchezo ambao ulikuwa na kasi ya aina yake. Bado namuona Pepe ana kazi ya kufanya sana karibia kila mashindano kwenye msimu huu. Unajiuliza katika performance ile ambayo yeye alionyesha, vipi akienda Santiago Bernabeu anaweza akachomoka, lakini nikukumbushe msimu ambao Real Madrid walitolewa na Manchester City walikufa pale pale Santiago Bernabeu.
Kwao nyumbani.
Kwa hiyo naamini ni mchezo ambao pia utakuwa mzuri na utakuwa bora pia hasa hasa kwenye mchezo wa marudiano 3-2 kwenye on aggregate, chochote kinaweza kikatokea.
Sawa, lakini pia kubwa zaidi tumeona Erling Haaland amekuwa na mwendelezo wa kufunga licha ya kupoteza, lakini yeye swala la kufunga kwake ni kama sanaa ambayo haihitaji nguvu nyingi.
Yeah, of course. Haaland ni miongoni mwa washambuliaji ambao kwenye finishing yeye ni complete. Ataruka juu, atafunga, atascore kwa mguu. Labda utofauti wake yeye sio mzuri sana kwenye ku create chances, lakini yeye ni mzuri sana kuhakikisha kwamba pale nafasi inapopatikana basi wanaweza kufunga. Kwa licha hata michezo ambayo Manchester amekuwa akipoteza, unaona kwamba Haaland anakwenda anatimiza majukumu yake. Kwa ni kitu ambacho kila mwalimu anafurahia kuwa na aina hiyo ya mshambuliaji.
Sawa, lakini pia mchezo mwingine ulichezwa kati ya Juventus dhidi ya PSV. Lakini pia mchezo mwingine ulichezwa kati ya Juventus dhidi ya PSV mpaka dakika 90 Juve anafanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Ni kama hii vita sasa imekuwa mbichi sana.
Of course Juve kwa PSV nilitarajia kuwa na matokeo ya zaidi ya magoli 2-1, lakini bahati mbaya sana kwenye UEFA wakati mwingine kuna teams zinakusurprise. Unajua ukienda kwenye michezo ya UEFA Champions League kuna timu zingine ukienda kucheza nao unaweza kuhisi kama mchezo utakuwa rahisi sana, lakini huwa zinakusurprise. Na miongoni mwa vitu ambavyo Juve wamekuwa navyo baada ya dirisha dogo la usajili, wamekuwa na timu bora sana. Umeangalia kuna baadhi ya wachezaji wamekliki kwenye kikosi, wanafanya kazi nzuri. Waangalie kina Kolo Muani walivyo. Wamekuwa na kikosi ambacho kwa sasa kimekuwa na ubora mkubwa kuanzia kwenye Serie A, lakini pia hata kwenye michuano mingine. Kwa hiyo ilikuwa ni miongoni mwa mechi ambazo zenye msisimko nzuri sana kuitizama. Yeah.
Sawa, lakini pia mchezo mwingine ulichezwa kati ya PSG dhidi ya Brest na PSG alifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-0. Tugusie huu mchezo kiepo kabla tujamalizana na taarifa ya mwisho.
Of course ulikuwa ni mchezo wa Ousmane Dembele, ulikuwa na usiku wa Ousmane Dembele katika ushindi wa mabao 3-0. Yeye alikuwa iliweka kambani mabao mawili. Hii inakupa taswira miongoni mwa hadi unajiuliza nini alikwama akiwa na klabu ya Barcelona na nini kimeongezeka akiwa ndani ya PSG.
PSG.
Amecheza michezo ya UEFA takriban 7 msimu huu akiwa na PSG, amefunga magoli 6 akiassist goli 1. Kwa kuna mechi 7, contribution ya magoli 7. Kwa of course ni amekuwa na performance ambayo kila mtu anashangaa. Dembele amekuwa ni silaha muhimu kwa mwalimu Luis Enrique ndani ya kikosi cha PSG. Hata ukirejea kwenye Ligue 1, kwa maana French Ligue 1, amekuwa na performance nzuri, michezo 19, ameweza kufunga magoli 16, akiassist magoli 4. Kwa unaona kabisa ile namna ambavyo ana perform msimu huu kama ambavyo alivyo Rafinha ndani ya Barcelona.
Ya Barcelona.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo Dembele maturity ile imekuwa saizi ameshakuwa mtu mzima, kwa hata ile namna ambavyo ya kuelewa mchezo, namna ya kuhandle maumivu, namna ya kufanya vitu fulani. Mara nyingi Barcelona walikuwa unasikia kesi nyingi sana za majeruhi. Akicheza mechi 3 mechi 4 yupo tayari, yuko hospitalini anaugulia, lakini toka amerejea PSG Amekuwa chuma kidogo, amekuwa kidogo mkakamavu, kwa amekuwa na msimu bora sana ndani ya PSG.
Injury.
Yeah.
Sawa, tumalizie na taarifa ya mchezo wa mwisho ambao ulichezwa kati ya Borussia Dortmund dhidi ya FC Lisbon ya kutokea nchini Ureno. Mpaka dakika 90 Dortmund anafanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-0.
Yeah, Sporting Lisbon unashangaa nini ambacho kimewakuta. Basi hapo unapata majibu. Wakati wanacheza na Manchester City, ilikuwa Manchester City ambayo ni mbovu sana. Unajua wakati toka Sporting CP wamemfunga Manchester City, sikumbuki kama kuna sehemu nyingine wamepata matokeo mazuri, hasa kwenye michuano hii ya UEFA. Licha kwamba amekuwa na timu ambayo iko nzuri na toka mwalimu Ruben Amorim ameondoka kwenye kikosi cha Sporting CP, kumekuwa na mabadiliko kidogo kwenye performance ya wachezaji.
Ni kama wamepoteza dira.
Yes, haumuoni tena Victor Gyökeres ambaye pengine watu wengi wanatamani kumuona akiscore akifanya hivi, lakini Victor Gyökeres haumuoni tena katika ubora ambao watu wengi wanatamani kumuona nao. Kwa hiyo imekuwa ni vitu ambavyo vimeacha maswali sana. Pengine kuondoka kwa Ruben Amorim kulikuwa na mabadiliko makubwa ya tactics, lakini pia labda kuna kitu pia kimepungua. Sporting CP sio wale ambao walimzuia Manchester City na wakaenda kupoteza mchezo na Borussia Dortmund. Licha kwamba Dortmund tunafahamu wao pia wana ubora mkubwa, lakini kuna namna ambavyo tulitamani kuona upinzani kutoka kwa Sporting CP.
Sawa, basi na kwa taarifa yetu tunafikia tamati ya Sports Recap kwa siku hii leo. Nikushukuru sana wewe mtazamaji wetu ambaye bado umeendelea kutuamini sisi FGA TV kuwa chimbo lako bora kabisa la kupata habari zote za kimichezo kutokea hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Basi nikukumbushe tu kwamba tunapewa nguvu ya kutosha na ndugu zetu ambao ni Fountain Gate Schools. Wao wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtoto wako anapata elimu bora ambayo itamfanya yeye kufikia malengo yake na kuishi ndoto zake ambazo anaziota kila siku. Nikutakia wakati ulio mwema, lakini pia endelea kutazama FGA TV. Bye bye.